بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب المشارق والمغارب، خلق الإنسان من طين لازب، ثم جعله نطفة بين الصلب والترائب، ثم تلطف به فنوع له المآكل والمشارب، حمله في البر على الدواب وفي البحر على القوارب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ما من مؤمن إلا وهو يعلم أن الإيمان به حق واجب. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سل الرجال عنه وسل هل عابه في الحق عائب، سل السيوف سل الرماح هل حملها مثله محارب، وسل صناديد قريش عن طليب بدر من الصادق ومن الكاذب، وسل أم معبد من سقاها اللبن والشاة مجهدة وعازب، وسل سراقة عن قوائم حصانه كيف ساقت في الأرض حتى المناكب، وسل المسجد الأقصى عن قرآنه والرسل تسمع والملائكة تراقب، وسل السماوات العلى هل وطأها مثله راجل أو راكب، وسل الروح الأمين لماذا توقف ومن الحاجب، وسل السدرة المنتهى عن كأس المحبة من الساقي ومن الشارب، وسل العشاق عن عشقهم لرسول الله والناس فيما يعشقون مذاهب. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله، أكاد ألسم تربا تحت أرجل من مروا بطيبة من شوق ومن نهم، أكاد حتى حديث الحب أنكره ما لم يكن فيه ذكر المصطفى العلمي. يا سيدي، يا سيدي، هل أحب الناس سيدهم كما أحبك؟ لا والحق ملء فمي. أقسمت بالله، أقسمت بالله ما في القلب غيركم، الحب يا سيدي يجري هنا بدمي. Muhammad أنت نور النور في غسق، وأنت يا سيدي بدئي ومختتمي. Maashara muslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mjumbe wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maudhui nzuri iliyoje ambayo kwamba imetukabili siku ya leo. Ni mada tukufu iliyoje ambayo kwamba twahitajika kuizungumzia wakati huu.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kujimakini ama kujigamba ya kuwa anaweza kuieleza swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam haki ya kuieleza. Hakuna, bali kila mmoja awe amesoma namna alivyosoma huwa yuwatabaruku na swala za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ushahidi wa maneno yetu haya tutauthibitisha tukiwa tuendelea na safari ya kueleza swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashara muslimin, ukiangalia sahaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiwa idha janna alayhim al-layl, ilikuwa unapowaingilia wao usiku, sami'ta lahum dawiyan kadawiyin nahli, ulikuwa ukisikia mvumo kutoka kwao kama mvumo wa nyuki. Mvumo huu ulikuwa ni wa kitu gani? Mvumo huu haukuwa ni wa kitu kingine ili isipokuwa ni dhikrullah na as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na mimi natarajia wakati kama huu, katika msikiti kama huu, ipatikane mfumo wa swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tuko kwenye mataifa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maashara muslimin, tunapotaka kutambua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni basharan la kalbashar, tunapotaka kutambua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam faqa nabiyyin, tukitaka kutambua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kiumbe bora na kiumbe kilichopewa kipaumbele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko viumbe vingine vyote, tuangalie mfano huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea Uislamu akatuletea na nguzo tano ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kusimamisha Uislamu. Ikawa mwanadamu lau atashikana na nguzo tano kama hizi, basi ameusimamisha Uislamu kisawasawa, na lau ataepukana na nguzo kama hizi, itakuwa Uislamu wake una shaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia swala, swala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Swala ambayo yeyote atakaisimamisha ameisimamisha dini, na yeyote ambaye ataiwacha swala kama ile basi ameivunja dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia somo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, yeyote atakayewacha siku moja amdan kwa makusudi, basi afunge umri wake wote, huwa hawezi kuilipa siku kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia haji ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuenda kutekeleza ibada hii ya hija kisha asiitekeleze, falyamti yahudiyan au nasraniya, afe mtu huyo aliyakuwa ni Myahudi ama ni Nasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia sadaka na zaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote ambaye kwamba atakuwa hatoi katika kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiruzuku, basi ajue mali yale yake hajayatakasa, wala mali kama yale haingiliwi na baraka. Lakini yote haya ametufaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya hakuna aliyolitekeleza Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa amri moja Tumsikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini. Na tena utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa jambo hili ni kubwa na amelifahamu, ameweza kulitekeleza yeye kwa nafsi yake mwanzo kabla ya kuamrisha waumini. Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi.
Inna Allah, Mwenyezi Mungu katika ibara kama hii ama katika aya kama hii anaanza kwa taukidi mbili. Taukidi ya kwanza ikiwa ni inna, na taukidi ya pili inapatikana kwa kuwa imeanza jumla hii kwa jumla ismiya, na jumla ismiya inapopatikana huwa pana taukidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanzisha aya hii kwa taukidi hii, kwa taukidi mbili, tashrifan wa ziyadatan fi ta'dhim, kuonesha utukufu na ukubwa wa lile jambo analolizungumzia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake. Kwa nini ikapatikana idhafa hapa, ikaja na malaika wake? Kwa nini haikuja wal malaika, na malaika? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka alipoianza aya kama hii atangaza ukubwa wa swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupige mfano leo, aje mkubwa wa idara fulani akujilie na wafanyikazi wake wote, akwambia mimi na wafanyikazi wangu wote tuko chini yako, twakutumikia. Utaona umepewa daraja ya hali ya juu, utaona umetukuzwa, mtu mkubwa tena na wafanyikazi wake wote wako tayari kunisimamia mimi tu. Kwa hiyo utaona umepewa daraja ya hali ya juu, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonyesha amempa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameipa daraja swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salli wa sallim alayhi.
Inna Allah wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wana nini? Wafanya nini? Yusalluna, wanamswalia. Imekuja kilima hichi hapa kwa mudharaa liifadati daimumati wal istimrar, kuonesha ya kuwa kitu kama hichi chaendelea daima. Mwenyezi Mungu na malaika wake kila wakati, kila dakika, kila zama wanakuwa katika hali ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yusalluna, wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakusema swalla. Ingekuja swalla ingemaanisha ya kuwa Mwenyezi Mungu na malaika wake walimswalia, lakini sasa hawamswali tena. Lakini asema yusalluna, wanamswalia, ina maana toka wakati huo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa mpaka sasa tunapozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika hali ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na malaika wake. Sallu ala daraja. Mwenyezi Mungu hakusema ala Muhammad, akuwa angesema ala Muhammad ingekuwa amempandisha daraja, lakini Mwenyezi Mungu ameanza aya kama hii na vineno ambavyo kwamba vitampandisha Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya juu kabisa. Kwa hiyo badala ya kutumia Muhammad, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ala nabii, wanamswalia mtukufu wa daraja.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema ala rasul, akasema ala nabii?
Kwa sababu lao angesema ala rasul, ina maana yeye na malaika wake walianza kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam toka wakati ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akapewa utume. Lakini sivyo, Mwenyezi Mungu na malaika wake walianza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika alamu nubuwa, yuko katika ulimwengu wa unabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi.
Ulimwengu wa unabii ni upi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa, mata kunta nabiyya, lini ulikuwa nabii? Asema wa Adamu munjadilun fi tinati, nilikuwa nabii hali ya kuwa Adama yuko katika udongo kabla ya kuumbwa Nabii Allahi Adama, mtume tayari ni nabii. Kwa hivyo aonesha Mwenyezi Mungu ya kuwa alianza kumswalia mtume yeye na malaika wake kabla ya Adamu kuumbwa, mpaka Adamu akaumbwa, mpaka zama zote zilizopita na mpaka wakati huo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wako katika process ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Baada ya kuwa ashaitekeleza yeye kwa nafsi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake, sasa ndio anatuletea sisi amri ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Si kila mmoja anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu ajua ya kuwa wanaweza kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu waliokuwa na imani, ni watu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na ametambua ya kuwa kutakuwa na watu watakaokosa imani, watakaokuwa mbele katika kuipinga swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaoshika bendera ili swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isienee ala wajhi al-ardh.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, si wengine, mlioamini ndio mswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Enyi mlioamini, sallu alayhi, mswalieni Mtume. Imekuja hapa ni fi'lul amr, na amri inapokuja ima inakuwa ni haqiqiyun ama majaziyun. Ima inakuja haqiqiyun bimaana alwujub au majaziyun kwa maani tofauti, ikiwemo maana ya istihbab. Sasa tunataka tuangalie amri hii iliyokuja hapa, imekuja ni amrun haqiqiyun bimaana alwujub ama ni amrun majaziyun bimaana alistihbab. Tuangalieni kwa dalail, twaziona ya kuwa yeyote ambaye kwamba hatakuwa ni mwenye kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo amehasirika, mtu huyo ameangamia. Yani kumekuja waid kwa yule ambaye kwamba atakuwa hamswalii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yaonyesha wazi amri kama hii si ya majazi, si ya istihbab, si ya khiari, wataka ama hutaki, ni amrun haqiqiyyun bimaana alwujub, ni amri ya hakika ambayo kwamba imekuja kwa maana ya lazima, ni lazima mumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Wapenzi wa Islamu, kama tunavyowajua sahaba wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inaposhukishwa aya huwa wana hamu ya kutaka kuijua aya kama ile, huwa Al-Khudri iliyoko katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari na musannaf ya Ibn Abi Shayba. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, wanamwambia ya Rasulullah, hadha salamu alayk fa kaifa nusalli alayk? Ya Rasulullah, tumekwisha jua namna ya kukutolea salamu, namna gani tutakuswalia ya Rasulullah?
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume anawaambia masahaba wake, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu ana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba wake, semeni Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mola mswalie Muhammad. Maashara muslimin, sisi tuna haja ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wana haja ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamuuliza Mtume, tutakuswalia vipi? Mtume anawaambia semeni, ewe Mola mswalie Muhammad. Kwa nini hatuwezi kumswalia Mtume moja kwa moja mpaka tupitie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
صل وسلم عليه وبارك عليه.
Ni kwa kuwa hatuitambui daraja ya swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaitambua daraja na manzila ya swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo tukasema hakuna awezaye kuyazungumza maudhui kama haya kwa haki ya kuzungumza, kwa sababu hakuna anaifahamu swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Mwenyezi Mungu.
اللهم صل وسلم عليه وبارك.
Kwa hivyo sisi ndipo tunapoelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa unyonge na unyenyekevu, kwa khudhui na khushui, twamwambia ewe Mola, mswalie Muhammad, na ndio swala yetu inapopita.
اللهم صل وسلم عليه.
Angalieni swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliondoa giza ikaleta mwangaza, iliondoa balaa ikaleta furaha, iliondoa matatizo ikaleta mazuri. Yote ni swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وبارك.
Pengine tukitaka kujua uwezo wa swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niwasimulie kisa ambacho kwamba kinatolewa na al-Imam Sufyan Thauri. Al-Imam Sufyan Thauri asema annahu raa rajulan fi at-tawaf yukthiru as-salata ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa alimuona bwana katika tawaf, bwana kama huyo yuwafanya wingi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sufyan Thauri akashangazwa, anamwambia ya hadha tarakta at-tasbiha alwarida huna wa tamassakta bis-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. E bwana, umewacha tasbih zote zilizokuja hapa ukashikana na swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani tasbih zote zile watu wanazozileta katika tawaf amewachana nazo, yeye kumswalia Mtume tu peke yake. Ule bwana anamwambia naam. Amuuliza wewe nani? Man ant? Anamwambia ana Sufyan Thauri. Ni Sufyan Thauri. Amwambia Sufyan Thauri, wacha nikusimulie. Asema inni kuntu haja ma'a walidi, hakika mimi nilienda haji pamoja na mzazi wangu. Kwa bahati mbaya ama mzuri, asema fatuwufia walidi, mzazi wangu kapatwa na mauti kafa. Alipokufa ikaonekana ishara mbaya kabisa, asema iswadda wajhu, uso wake ulipiga weusi wa giza. Wantafakha batnu, tumbo la mzazi wake Nilipoziona ishara kama hizi, nikawa sina lingine la kusema. Asema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Hayo ndio maneno aliyosema. Anasema faghattaituhu, nikamfinika. Alipomfinika mzazi wake, asema fanamat ainaya, macho yangu yakalala, yani kapatwa na usingizi. Asema fa idha birajulin lam ara ajmala minhu, mara namuona mtu ananitokezea, mtu ambaye kwamba sijamuona mzuri sampuli yake, wala andhafa thawba, wala sijamuona mtu mwenye nguo nadhifu, mwenye nguo safi kama yeye, wala atyaba riha, wala sijamuona bwana mwenye kunukia harufu nzuri ya manukato mfano wa bwana huyu.
اللهم صل وسلم.
Asema famasaha ala wajhi abi, akafuta mkono wake katika sura ya babake, fasara abyadha min al-laban, uso ule ambao kwamba ulikuwa umepiga weusi wa kizaa ukageuka ukawa mweupe zaidi ya maziwa.
اللهم
Asema famasaha ala batni, yule bwana akapangusa mkono wake katika tumbo la babake, faada kama kana, tumbo kama lile likarudi kama lilivyokuwa. Akashangazwa, amuuliza man ant, ni nani wewe? Mara anasikia sauti ya mjibu ikimwambia ana Muhammadur Rasulullah, mimi ni Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Kana abuka, alikuwa babako, kathira almaasi, ni mwingi wa maasia, ghaira annahu, isipokuwa yeye, kana yukthiru salata alayya, alikuwa yuwafanya wingi wa kunisalia mimi. Falamma nazala bihi ma nazal, yalipomshukia yaliyomshukia, istaghatha bi, alinitaka msaada, faakhadtuhu, nikamsaidia, wa ana ghiyatun liman yukthiru salata alayya fi dari dunya, na mimi ni msaidizi mkuu kwa yule ambaye kwamba atafanya wingi wa kunisalia mimi katika hii dunia. Sallu ala Muhammad.
صل وسلم عليه وبارك.
Allahumma salli ala al-habibi Muhammadin waj'alhu shafi'ana bifadlika fi ghadi ولقد علمتك منعما متفضلا ولذا دعوتك فاستجب لي سيدي.
اللهم صل وسلم عليه.
صلوا على محمد.
اللهم صل وسلم عليه.
Hii ndiyo swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ambayo kwamba imetia watu peponi. Tukiangalia hadithi ya Anas ibn Malik iliyopokewa na al-Imam Dailami, Anas ibn Malik asema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha kana yaumul qiyama, itakapofika siku ya Kiyama, jaa ashabul hadithi biaidihim almaharib, wale watu wa hadithi watakuja na mikono yao ikiwa imeshika zile mbawa ambazo kwamba wale mababa ambao kwamba walikuwa wakiandikia nayo hadithi za mazini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha Jibril an yaatiyahum wa yasaluhum man, anamwambia Jibril, hebu waende waulize ni kina nani hao. Sio kwamba Mwenyezi Mungu hawajui, lakini ni hikma yake na ujuzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anawajilia wale watu, anawauliza ninyi ni kina nani? Wale watu wanamwambia nahnu ashabul hadithi, sisi ni watu wa hadith. Basi fayaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu azza wa jalla atasema udkhulul jannata talama kuntum tusalluna ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ingieni peponi maadamu nyinyi mlikuwa mkimswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu vyao walipokuwa wakiandika hadithi wanaweka swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapoisoma hadithi wanaileta swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo swala ya Bwana Mtume
اللهم صل وسلم عليه.
yenye kutimiza hamu zetu,
اللهم صل وسلم.
yenye kufuta dhambi zetu. Kwa nini hatumwangalii Ubay ibn Ka'b? Hadithi ya Ubay ibn Ka'b iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, Ubay ibn Ka'b anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza hisia zake, anamwambia ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayka, hakika yangu mimi nafanya wingi wa kuswalia ya Rasulullah, fakam aj'alu laka min salati, nikujalie muda gani wangu na kuswalia ya Rasulullah. Mtume anamwambia Ubay ibn Ka'b, ma shita, kiasi unachoweza. Ubay ibn Ka'b anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrubu, robo ya muda wangu niwe na kuswalia ya Rasulullah. Mtume anamwambia ma shita wa in zidta fa huwa khairun lak, kiasi unachoweza na ukizidisha inakuwa ni bora kwako wewe. Ubay ibn Ka'b anaona haitoshi, anamwambia ya Rasulullah, fa nisfu, nusu ya wakati wangu niwe na kuswalia ya Rasulullah. Mtume anamwambia ma shita wa in zidta fa huwa khairun laka, kiasi unachoweza ya Ubay, na ukizidisha inakuwa ni bora kwako wewe. Ubay anaona haitoshi, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa thuluthaini, thuluthi mbili za muda wangu niwe na kuswalia ya Rasulullah. Mtume anamwambia ma shita wa in zidta fa huwa khairun laka, kiasi unachoweza na ukizidisha inakuwa ni bora kwako wewe. Ubay anaona hakuna lingine baada ya thuluthi mbili ila ni kuutumia muda wangu wote katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia aj'alu laka salati kullaha, nitaujalia wakati wangu wote katika kukuswalia wewe ya Rasulullah. Sikiza maneno matamu, sikiza maneno mazuri yanayomtoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia idhan tukfa hamuka wa yughfar dhanbuka, wakati huo ndio hamu zako zitatekelezwa na ndio dhambi zako zitakuwa ni zenye kufutwa. Sallu ala Muhammad,
اللهم صل وسلم عليه.
sallu ala man kallamathu dhira'u
اللهم صل وسلم عليه.
wa biriqihi kafat almi'ina as-sa'u
اللهم صل وسلم عليه.
والجذع حن له وما الأجذاع بأرق منا أنفسا وفهوما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المحتوما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه.
Wapenzi wa Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atakiwa kuswaliwa kila mahali, atakiwa kuswaliwa kila sehemu, atakiwa kuswaliwa kila wakati.
اللهم صل وسلم عليه.
Tunapokuwa mabarazani tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuwa njiani tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuwa majumbani tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusikizeni hadithi ya Wathila ibn al-Asqa iliyopokewa na al-Imam Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayyuma qaumin jalasu fi majlisi, watu wowote wale watakaokuwa wameketi katika kikao, thumma tafarraqu, kisha wakafarikiana katika kikao, kila mmoja akashika njia yake, kabla an yadhkuru Allah, Kitakuwa kama kile siku ya Kiyama ni majuto kwa wao. Siku ya Kiyama watajutia, watapata hasara kwa kuwa waliondoka katika kikao kile bila ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Swala ya Bwana Mtume ambayo kwamba hatutarajii mingine yoyote ila mazuri, tofauti na ibada zingine zozote. Waweza kuwa wewe wasoma Qur'ani, Qur'ani ambayo unapoiangalia wapata thawabu, unapoisikiliza wapata thawabu, unapoisoma harfu moja kwa thawabu 10, ikawa Qur'ani kama ile inakulani. Qur'ani inaweza kukulani. Chukua mfano, umefungua msahafu wasoma ala la'natullahi ala al-kadhibin, na wewe ndiyo mrongo namba 1. Hakuna mrongo sampuli yako, na huku wasoma Qur'ani wasema laana za Mwenyezi Mungu ziwashukie wale warongo. Huwa Qur'ani imekulani ama haijakulani? Leo wasoma Qur'ani wasoma ala la'natullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu ziwashukie wale madhalim, na hakuna dhalim sampuli yako. Huwa imekulani ama haijakulani? Leo wafunga, lakini huyafanyi mambo mengine yote yanayostahili kufanya, huwa hupata thawabu ama hupata dhambi? Leo wenda haji, lakini zile pesa ulioendea nazo ni pesa za haramu, hupata thawabu, hupata dhambi? Kwa hivyo ibada zingine hizi unaweza kupata kinyume na thawabu, lakini isipokuwa swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe ni msafi uwe si msafi, uwe na udhu usiwe na udhu, wamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watarajia mazuri. Wapenzi wanaosikiliza, hakika wamehasirika wale ambao kwamba watalisikia jina la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam linatajwa kisha wasimswalie. Sallu ala Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Leo hili likaja swali sehemu kama hii, tukaulizana kila mmoja wetu ya kuwa bakhili ni mtu gani? Basi kila mmoja atatujibu ya kuwa ni yule ambaye kwamba amemiliki mapeni, amemiliki vitu, lakini anaona ugumu kuzitoa, anaona uzito kuzitoa mali kama zile. Lakini tunataka tumuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, bakhili ni mtu gani? Bakhili wa hakika ni mtu gani? Twendeni katika hadithi ya Abi Dharr iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi katika Shu'abul Iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiliwa siku hiyo na Abi Dharr, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba wengine. Mtume anawauliza masahaba, ala ukhbirukum bi abkhali nnas, siwape habari ya bakhili wa watu? Masahaba wanamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, kwa nini tuambie ya Rasulullah? Mtume anawaambia, man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya fadhalika abkhalu nnas, yule nitakayetajwa mbele yake na asiniswalie, huyo ndiye bakhili wa watu. Sallu ala Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Waona ubakhili na sala Mtume? Waona ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam umemzidishia kitu? Hujamuongezea kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndio una haja ya swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo Mtume akiwa iwataja na iwaswaliwa wewe umenuna? Vipi leo Mtume akiwa anaswaliwa wewe huna furaha? Vipi wewe leo utakuwa mstari wa mbele katika kuipinga swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wadhani swala yako yamuongezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu? Mfano wako Ni mfano kalbahari yumtiruhu sahabu wama lahu fadlun alayhi, ni kama bahari ambayo kwamba hunyeshewa na mvua, alafu mvua ikajimakini ya kuwaongeza maji baharini. Wama lahu fadlun alayhi, na ile bahari haipati kitu chochote kutoka kwa mvua. Li'annahu min ma'i, kwa kuwa ile mvua inatokana na maji ya bahari. Maji ya bahari inapopatikana evaporation ikakondense, ndio inaposhuka mvua. Leo mvua maji makini ya kuwa umeongeza maji baharini, hujaongeza lolote, ni maji ya bahari. Kwa hivyo usione ati ukiwa wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wamzidishia Mtume chochote, umzidishi lolote. Wewe ndio una haja ya swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa swala yake ni katika qurbani, ni katika vitu vinavyokuleta karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه.
Sallu ala Muhammad. Maashara muslimin, tuangalieni hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban katika kuwahadharisha hawa ambao kwamba ni wenye kufanya ubakhili wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu gani ambacho kwamba wakitarajia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
عليه
Abi Huraira tuambia, bainama an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mimbar anapiga zile hatua zake, idh qala amin thalatha marrat, anasikika Mtume anasema amin mara tatu.
عليه.
Masahaba wakashangazwa, wakamwongojea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amaliza hutuba yake, fasuila an dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa juu ya hili. Mtume anawaambia masahaba, alinijilia mimi Jibril akaniambia, raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayhi, ameangamia mtu ambaye kwamba utatajwa mbele yake ewe Muhammad awe hata kuswalia. Sallu ala Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hivyo umeangamia, umehasirika usimswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Swala ya Bwana Mtume ndiyo lifti ya kupeleka maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zetu tunapoziomba haziendi kokote, uketi baina ya mbingu na ardhi, ikawa dua kama zile haziendi mpaka zipate swala ya Bwana Mtume mwanzo wake na mwisho wake. Swala ile ya Bwana Mtume huwa ndio lifti inayoinua dua kama ile ikaipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikafunguliwa milango ya mbingu, na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitakabali dua kama ile kwa swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه.
Tumsikizeni Sayyidina Umar, hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, asema inna du'a mawqufun baina as-samai wal ard, ile dua husimamishwa baina ya mbingu na ardhi, la yas'adu minhu shay'un, haipandi chochote katika ile dua, hatta tusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka utakapomswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hivyo tukiona dua zetu hazikubaliwi, tukiona tuomba lakini matatizo yetu yapo pale pale, hatuoni afadhali ya aina yoyote, tujue tumekosa swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zetu.
اللهم صل وسلم عليه وبارك عليه.
Sallu alaihi.
اللهم صل وسلم عليه.
Ndio Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatuambia as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam lidu'ai kalfatihati lis-salati. Swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua ni kama suratul Fatiha katika swala. Suratul Fatiha ni sharti ya kutimia swala.
Ta'ala inapepea tu baina ya mbingu na ardhi. Maashara muslimin, imekuwa ni tabia kwa wakati huu wa sasa ya kuwa asomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, anayepinga swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye hujiita ahlusunna, ndio watu wa sunna. Usijiite ahlusunna, subiri uitwe ahlusunna. Kuna alama ambazo kwamba ukionekana nazo utajulikana ya kuwa wewe ni katika watu wa sunna, lakini usilazimishe jina hilo kwako. Tunataka tumuulize mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kina nani hawa ahlusunna? Ama hawa ahlusunna tunapotaka kuwajua tutawajua kwa ishara gani? Tumuulize mjukuu wa Mtume Zainul Abidin ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alamatu ahli sunna kathratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Twendeni tukasome katika Ad-Durrul Manthur. Alama ya watu wa sunna ni wenye kumswalia Bwana Mtume sana.
اللهم صل وسلم عليه.
Leo angalia mwenyewe anayemswalia Bwana Mtume sana ni nani? Alafu huyo mwite katika ahlu sunna. Lakini usiwe leo utaikuwa waipinga swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu ukawa wajiita katika ahlu sunna. Hujakuwa ahlu sunna, huna alama za katika watu wa sunna. Maashara muslimin, baada ya kuwa mahufadh na maskolas na maauliya Allah walipoitambua swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzito wake, manzila yake, ndipo wakaona watunge tungo za kueleza sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaziita tungo kama hizi maulid.
وسلم عليه. طيب.
Zimeandikwa na mahufadh. Tunajua daraja ya hafidh. Hafidh ni mtu ambaye anahifadhi hadithi 100,000 sanadan wa matnan, mapokezi na context ya ile hadithi. Amehifadhi 100,000 kwa mapokezi, yani hadithi hii an fulana an fulana an fulana an fulana an nabii, mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Kisha atahifadhi umbile ama context ya ile hadithi, namna ilivyokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu ndio aitwa hafidh. Kwa hivyo wewe ikiwa leo wapinga vitabu kama hivi, huvitaki vitabu kama hivi, jiulize mwanzo, angalau mimi naifahamu hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sanadan wa matnan. Hadithi tu moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naijua kwa mapokezi na kwa namna ilivyokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wajua basi dini, na ikiwa hujui basi rudi upige goti usome ili upate kuifahamu swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na upate kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Katika mahufadh walioandika kutubul maulid, mmoja wao akiwa ni Ibn Kathir. Nani asimjua Ibn Kathir? Tafsiri yake ambayo kwamba ni mu'tamad, tafsiri yenye kutegemewa katika tafsiri ya Qur'an. Ukienda ukifungua ile tafsiri ya Ibn Kathir, mwanzo mwanzo ukiangalia muallafati za Ibn Kathir utaona ya kuwa aliandika kitabu cha kueleza sera na maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Hafidh Ibn Kathir. Ibn Kathir ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah
اللهم صل وسلم عليه.
anaitambua swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaandika kitabu juu ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa Abiyati chache zinazosema: idha dhukira alhabibu wa nahnu jam'un tara kullan lahu sha'nun arahu faminna man yamutu ala wudu'in wa minna man yamutu ala hawahu wa minna man yadhubu kadhawi sham'in idha shawqu almahabbati qad salahu fasallim lirrijali wala tuqatil faqad wadaha as-sabilu liman ra'ahu fakam min jahilin abta'a tiradan falamma dhaqa ma dhuqna ishtahahu. Allahumma salli ala sayyidil wujudi Muhammad.
اللهم صل.
Allahumma salli ala al-habibi al-mahbub Muhammad.
اللهم صل.
Allahumma salli ala man sabbaha al-hasa fi kaffayhi Muhammad.
اللهم صل.
Allahumma salli ala man tafajjara al-ma' bayna yadayhi Muhammad.
اللهم صل.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل وسلم عليه.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swalieni Mtume. اللهم صل وسلم عليه. بارك الله فيك.
Maasha muslimin, muombeni Mungu mhadhiri wetu. Hii si kazi ndogo. Haya maudhui ambayo yameelezwa ni mazito. Wala alhamdu, Mwenyezi Mungu amempa taufiki mwanafunzi Muhammad Ahmad Awes, ambao hawa ni rijalu ghadi, ndio tuombe Mungu watakuwa ni mashehe wa kesho. Maudhui tumesikia, kilichobaki ni kutekelezwa, na mwezi wa Mtume ndio huu, na fadhila ya Mtume tumeelezwa, na aliyeanza ibada hii ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa namna yote salatu ala nabii haipingiki, na tumeelezwa ni kina nani ambao wamenasibiana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuelezwa faida zao na hasara ya wale ambao kwamba wao watakuwa wapinga vikao vya kumswalia Mtume na wale wenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tudumisheni swala ya Mtume. Swala ya Mtume ndiyo ambayo tangu mwanzo iliondoa matatizo, ilileta furaha, iliondosha bughudha, iliondosha kila kero. Ndio kusikia zamani ukisoma tarehe za wazee wetu, ikawa miji iko na nuru, miji iko na utulivu, watu waelewana, wana mahaba, kwa sababu walikuwa wakidumisha as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Zamani nasikia watoto wakilia majumbani, waongozwa, wanyamazwa na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanapoteta, hakuna kitu ambacho kinakwenda kuondosha kuteseka ule watu kwa mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama anapoangukiwa ni kitu nyumbani, akiokota na akimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume ndiyo faida yetu duniani na akhera, na ndiyo usalama wetu hapa duniani na akhera. Maana muslimini, tukome hapa. Mwisho tuwashukuru wale wote ambao walikuwa wakitueleza mada mbalimbali kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuwashukuru wote waliohudhuria kuanzia mwanzo wa mihadhara mpaka leo, na tuwashukuru wale waandalizi wa mihadhara kama hiyo, wakiwemo mashehe zetu ambao kila mwaka hupanga dori kama hili, wale wanafunzi na walimu ambao wao mashehe zao kupanga hizi mada wakawa wanapata tajriba kama hii. Mwenyezi Mungu awabarikie mashehe wetu na mikao kama hii waiendeleze isikome. Tunawashukuru wasimamizi wa Masjid Konzi kutoa nafasi kama hii na kamati ya Masjid Konzi. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awatilie baraka katika mambo yao, katika makazi yao, na kila ambaye mfungamana kama Mwenyezi Mungu Aondolee matatizo na makero. Na sisi ambao kwamba tumehudhuria pia, Mwenyezi Mungu atupe faida ya mihadhara kama hii, na atupe baraka na atupe hima katika kuhudhuria vikao vya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao walikuwa wakichukua mihadhara kama hii, kina Sheikh Siraji hawa ndugu zetu wa Radio Rahma na ndugu yetu ambaye Omar alikuwa naye, lakini juzi akapata ajali. Mwenyezi Mungu ampe afya na wote hawa awabariki. Radio Rahma kila siku mihadhara kama hii inarushwa hewani. Sikiza Radio Rahma kila siku saa 5 asubuhi na saa 5 usiku, utaisikia mihadhara kama hii namna wanavyorusha. Mwenyezi Mungu akubariki kwetu cha Radio Rahma na wahudumu wote, Mwenyezi Mungu awabariki, na mkubwa wao Sheikh Abdul Samad, Mwenyezi Mungu ampe umri na ipanue Radio Rahma. Tukomee hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فرسان بالحب أتينا نجذب قلب الناس إلينا فرسان بالحب أتينا نجذب قلب الناس إلينا صوت جذاب وبيان.